Nachoweza kusema wakati nafungua ni ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiria akifokafoka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema wewe. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa, ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge, ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama hii, achana nayo. Nani ajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa, wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika, oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, mwanamke huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Kinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Kinda mwanamke ni spika. Sasa kuna shida gani? Hii mwanamke anakujaje? Mbona mimi amniambie mwanaume? Si mnaona kuna shida eh? Yaani nyinyi mkiwa na nafasi, nyinyi wenyewe ndio mnaanza mwanamke, mwanamke. Yeah. Haina kazi, haina maana. Mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati. Wewe mwenyekiti wa kamati kama mwanamke. Yaani wewe ndio unawakumbusha watu, wewe mwenyewe ndio unajishusha tuseme, na kujiweka kwenye klasi mwenyekiti, mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji fulani. Mtu atauliza, mwenyekiti wenu mwanamke, inakuhusu? Kabidi ujumbe wangu huo. Na ndivyo walivyo wenzetu wa Norway nilichojifunza. Wanabaki walivyo. Ni wapole sana. Ni wataratibu sana. Ukiwa umeenda benki, umeenda posta, umeenda wapi, unakata tiketi, utahudumiwa vile vile, yani vizuri, utafikiri wako kanisani, yani utafikiri utaratibu ule wa kanisani hivi. Yani mpaka unafurahi unaona, hawa watu vipi? Huyu ndio cheo fulani. Watakuheshimu zaidi utakapomhudumia mtu vizuri, afu anagundua, kwani huyu ni nani? Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametuhudumia sisi chai. Amenyanyuka mwenyewe akatuwekea chai kwenye. Watakuheshimu na kesho kutwa na kesho kutwa. Lakini umekaa pale huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe mkubwa na wewe ni mwanamke. Wewe bwana wewe. Wewe wahudumie tu chai jamani, karibuni karibu. Yaani unawapa mtihani, unawapa deni hao watu ambalo watasimulia siku zote. Yaani mheshimiwa alikuwa anatugawia soda mwenyewe mkononi. Ndio namna ya kushinda ubunge hiyo wakati wa kampeni. Unawahudumia mwenyewe, unafanya nini mwenyewe. Kama yani natural, kama mama, kama mwanamke ali, wanawake ni wakarimu, wanawake ni watu wema, wanawake wanatunza, wanawake wanajali, unabakia na sifa zile zile. Sasa plus cheo ulicho nacho watakuheshimu zaidi na zaidi na zaidi. Ambacho hawatarajii jamii yetu ubadilike. Yaani baada ya kupewa cheo sasa umeacha kuwa mwanamke. Hilo ndo hawatarajii. Sasa uko kwenye mabaa mpaka usiku wa manane, unavaa kiajabu ajabu, lugha yako imebadilika, umeshakuwa si mtoto wa kike tena.
Ni kitu kingine, na hakuna hasara yoyote katika kuwa mtoto wa kike. Kuna hasara gani? Hakuna hasara yoyote, kwa sababu kwenye jamii zetu na mila zetu mtoto wa kike ni mtoto wa heshima, ni mtoto wa kuheshimiwa, ni mama. Hata baba, watoto wa kike wakishakuwa, huwezi kuchukua fimbo na chapa chapa tu mtoto wa kike ovyo ovyo, kila mtu atakushangaa, lakini unaweza kayadunda ya kiume. Hata sisi wachunga ng'ombe, ile fimbo kupiga mtoto wa kike da, na ameshakuwa mtu mzima, sijui afanyeje, si Wasukuma peke yao ndio wenye ujinga huo. Tushaona wanachapa msichana kwenye, lakini yule mwanamke alikuwa anapigwa, alikuwa amekosa adabu kwa mama yake, ndio maana alipigwa na wanaume. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi ni huo. Kama viongozi tusiogope nafasi za uongozi. Sisi ni viongozi by birth, wanawake. Kwa kuzaliwa kwetu sisi ni viongozi. Kuanzia nyumbani kwenye kaya sisi ni viongozi. Ukiwa kwenye ndege namna unaruka ukaona nyumba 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 mjini, nyumba nyumba, kila nyumba unayoiona pale probability ni kuna mwanamke pale ndio kiongozi wa ile kaya. Wanawake ni viongozi kwa kuzaliwa kwenu. Na taifa likiwa na ngazi nyingi za uongozi ambazo zinaongozwa na wanawake, taifa hilo ni salama sana, ni salama sana, kwa sababu wanawake mnamuogopa Mungu, wanawake mnajua tuna hatima, tuna watoto, tuna wajukuu. Yaani hilo nalijua, liko ndani ya damu, mnajua. Huwezi kufanya jambo la ovyo, unajua kabisa hili litatumbukiza hawa wote. Huwezi kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika mafunzo haya. Mafunzo haya ni muhimu, tuyazingatie, na kama mlivyosikia hata Mheshimiwa Rais mwenyewe alisisitiza kuhusu mafunzo haya. Kwa hiyo mwishoni, wakati wa kutoa vyeti, tutamwambia Mheshimiwa Rais, ule wito uliofanya, ulioutoa, ATE wameutekeleza. Kwa hiyo kama vyeti vitatolewa mwishoni kabisa, basi tutamwalika aje atoe vyeti yeye mwenyewe. Ila wale ambao hawatahudhuria angalau 30% ya vipindi, mtuambie wao wasipate vyeti, ili siku hiyo sasa tukimwalika mama waje wapate aibu ya kwamba wao walikuwa watoro.